Na nataka msikie kisa hiki. Kulikuwa na malaya wawili. Nimesema malaya wangapi? Vituoni kulikuwa na malaya wawili, wamekodisha nyumba, wanaishi pamoja. Kivumbi hapo. Malaya wawili wanaishi pamoja. Wote wakapata mimba wakati mmoja. Wakazaa kwa kupishana tu labda siku mbili tatu hivi. Vitoto vinafanana, vitoto vizuri. Unajua saa nyingine hata malaya wanazaa watoto wazuri kweli. Vilikuwa vitoto vizuri, vinafanana, vinacheka, vina afya nzuri. Malaya wa kwanza akakapata kamoja, malaya wa pili akakapata pia, tena vyote vilikuwa vinafanana kila kitu. Siku moja wakaenda kulala. Wakalala, wakalala. Mmoja kalala, bahati mbaya akamlalia mtoto, akafanya yule mtoto akashindwa kupumua, akafariki. Lakini huyu malaya mwingine alikuwa mjanja, akaamka usiku, akakachukua kaliko kufa, akaenda akamwekea yule mwingine, akachukua yule mtoto wa malaya mwingine ambaye ana uhai, akaja akalala. Akalala, akalala, akalala. Asubuhi huyu anaamka kunyonyesha, anakuta kitoto kimekauka. Akasema, ah, wewe umeua mtoto wangu, mbona huyu sio wangu? Anasema ni wako. Huyu anasema wewe. Malaya wawili wakianza kugombana ni kivumbi, wanaumana masikio, wanaumana, wakaanza kukorofishana. Anasema wewe umeua mtoto wangu. Anasema ah, huyo ni wako, wewe ndio umeua. Basi wakaenda kwa wazee, wanawaambia mtusaidie jamani, sasa tufanyeje? Wazee wakasema hii kesi ni ngumu, hatuwezi, lakini tunajua kuna mtu mmoja mwenye hekima. Wakasema mwende kwa mzee mmoja anaitwa Selemani. Basi malaya hawa, piga picha yako, malaya wawili wanatembea na huyu mtoto ambaye ni mzima sasa. Wote wanang'ang'ana kwamba ni wangu, ni wangu. Malaya wa kwanza anasema ni wangu, malaya wa pili anasema ni wangu. Sasa basi mmoja yule aliyekuwa amechukua mtoto kutoka kwa mwingine ameng'ang'ana naye, wakaingia ndani ya ikulu ya Selemani. Askari akauliza, mnataka nini? Wakasema tuna kesi kubwa hapa, watu wote wameshindwa kuitatua. Wakamwita mzee Selemani, mzee, kuna hii kesi hapa. Selemani akamwambia njooni. Basi akasema haya, ongeeni. Malaya wakaanza kupigana mbele ya Selemani. Malaya wa kwanza anasema huyu ni mtoto wangu. Malaya mwingine anasema hapana, huyu ni mtoto, huyu ndiye aliua mtoto wake, huyu ni mtoto wangu. Sasa kila mmoja anasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu. Basi Selemani akamwambia, hey, nyamaza nyie malaya, nyamaza. Unasikia wewe malaya? Huyu anasema hapana, mimi nyamaza. Hey, nyamaza. Usikii wewe malaya wewe. Una mdomo kidomo domo hapa wewe malaya. Basi wakanyamaza. Selemani akasema, askari, leta upanga ule mkali. Askari akaleta. Sasa malaya wanaangalia, wanashangaa, nini hiki kitatokea? Basi askari Selemani akasema, leta panga, chukua mtoto yule, nataka nimkate katikati, nimgawanye, malaya mmoja achukue nusu, mwingine nusu. Yule ambaye sio mtoto wake, yule aliyeua wake akaenda kumchukua. Anasema, hey, ua, kata, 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 apate nusu na mimi nusu. Na yule mwenye mtoto akasema, acha, acha, mpe mtoto. Sulemani akasema kesi imekwisha, mpeni mtoto yule anayesema acha, acha. Yule malaya mwingine anasema wewe kwenda ni kelele tu. Hekima hiyo Ni hekima ambayo sifa yake ilikwenda ikashangaza ulimwengu wote, watu wakashangaa. Kesi hiyo imepasua vichwa, lakini Sulemani tazama, akasema leta mtoto, tutamkata katikati. Akajua kwamba atakayesema kata sio mtoto wake, ambaye atasema acha ni mtoto wake. Kesi ikaisha, mama malaya mmoja akachukua mtoto akaondoka. Hekima, Sulemani alikuwa na hekima, na hii sifa ikaenda ulimwengu wote wa wakati ule. Wakasikia Sulemani ametatua kesi ya malaya ambayo watu wengine walishindwa. Hekima kubwa. Haya, humo nako akajikuta anatafuta furaha ya hekima. Hekima, alikuwa anajua kila kitu. Ukimuuliza kitu tu, Sulemani ana hekima nyingi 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 nyingi. Halafu akaanza kutafuta furaha katika kujenga majengo, majengo, majengo. Akajenga nyumba yake, akajenga hekalu kwa miaka 7.